Pastor, hitaji langu moja tu lenye linaumiza moyo wangu mimi. Mama yangu na babangu walikosana. Kosa lao sisi watoto hatulijui. Waliacha huyu mdogo wangu akiwa anatambaa. Simama wakuone.
Namwona.
Lakini huyu mtoto amefika grade 8. Hajui baba wala mama. Mimi ndio mamake, mimi ndio babake. Wadogo wangu wako form 3, form 4, kuna mwenye ako form 4. Nahitaji ule Yesu wa baba na mama katika familia yetu. Hilo jambo tu ndilo ninaomba. Kwa imani Mungu akatende miujiza.
Ni sawa. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Esther.
Esther who?
Esther Nyanchama Onkoba.
Esther. Babako anaishi wapi sasa?
Babangu anaishi Kisii Town.
Na mama?
Mama anaishi Nairobi.
Umeolewa?
Mimi nimeolewa.
But
But ndoa yangu iko na changamoto, lakini tunaomba Mungu.
kwa hiyo familia wewe ndio uko na ndoa peke yako, watoto
Ni mimi ndio nimeolewa kwa watoto peke yake.
wengine wako wapi?
Wengine wako shule,
Hawajamaliza shule.
hawajamaliza.
Unajua, nashukuru Mungu imekuuma mpaka umesema naenda church, because umechungulia nikifundisha.
Nimekuangalia muda mrefu, hata kwa gari tulipokuwa tunaingia walisema kuna wenye hawajawahi shiriki, lakini watu ni wengi, itakuwa kipindi kigumu kwa kuingia kwa gari. Lakini kuna mwenzenu mmoja hapa, sijui ni mtumishi ama ni nini, nilimuita nikamwambia sijawahi shiriki, lakini nahitaji kushiriki siku ya leo. Akasema
Walikwambia watu ni wengi, kuingia kwa gari itakuwa ni ngumu.
ni ngumu, lakini akaniambia ingia tu na watoto, utaingia tu, Mungu atakuonekania. Nashukuru nimefika leo.
Mpe Yesu makofi mazuri. Nikikuacha bila kukuombea, at the appointed time, wakati babako na mamako waliachana, ndio wakati utaachana bwanako. Inabidi nikuombee sana, man, la sivyo wewe pia utaacha watoto wengine kwa Bwana na utatoka.
Sasa
Ile roho ya kutenganisha baba na mama haijaisha, bado iko hai, inakusubiri at the appointed time. Unaona huyu sai bado ni mtoto anasoma, lakini saa yaja atakapoenda kwa mtihani kumaliza mtihani anapata zero, ile talaka. Lakini kusoma anasoma kwa bidii, anashinda kwa kitabu, lakini kupita ni tatizo, because roho na madhabahu ya mzazi wake bado iko hai, hawajarudiana, bado wameachana. Unaweza jaribu ndoa sahi na ukaanza. Unaona huyo mdogo anayeniangalia kwa makini next to you, si ni wako?
ni wangu.
Unaweza chukua ile ile madhabahu ya mzazi, na huyu pia anakusubiri, na watoto wa huyu pia anamsubiri, wajukuu wake pia inasubiri. Madhabahu inajua damu yake, mimi ni nani na hawa ni wakina nani. That is why mtu aliyeua mtu huwezi ukamregeshia mtu hiyo roho unless uende kwa madhabahu ya uchawi ubadilishe. Amen.
Amen.
Unapata mtu aliua na anaona mtu anakuja kumuua na panga, ni yule aliyeua akateremshwa kwa mchanga, anamtafuta. Sasa anaenda kwa madhabahu ya wachawi, anabadilisha roho. Mtoto aliyemaliza university salama anaanza kukimbia kwa barabara, anatoa mpaka nguo, anaona mtu anamkimbiza na panga, hajakosea, amebadilishiwa roho kwa madhabahu fulani. Amen.
Amen.
Sasa kile ambacho yule mtu angeona na watoto wake, huyu ndiye anaona. Hii kitu haiwezi rudi kwa aliyeua unless huyu amekufa. Unless huyu kijana amekufa. Akishakufa ile roho inarudi kwa ile familia, wanatafuta mtu mwingine tena, wanamwekea, wanaishi. Ikiangaisha huyo mwingine tena pia ameenda amekufa, the same same spirit inarudi kwa familia tena.
Hasa unapata kuna watu wanarushanga roho kwa familia za watu, na hapo watu wanakufa na wanaishi tu, wanaishi tu. Mpe Yesu makofi mazuri. Tuvunje madhabahu ya talaka ya wazazi, angalau kwako kupone, la sivyo kwako hakutapona.
Amen. Amen.
Madhabahu haizeeki. Madhabahu hata kama mwenyewe amekufa bado inaishi tu kwa mtu. Madhabahu haitolewi na kwa kupaka mafuta na kuhudumia mzee vizuri. Madhabahu inavunjwa na madhabahu mwenzake. Ikivunjwa imeisha. Hata usipokuwa na sura na mafuta, ndoa yako imepona kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri.